On the microphone it's your girl Official Rose D. Kama kawaida tunahabarika kupitia Bio Media pasi na gharama yoyote. Cha kufanya ni kusubscribe kama bado, ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kupitia chaneli hii, si ndio? Karibu sana. Jina langu mimi ni Official Rose D. Leo tuko na habari ambayo Diamond amemvaa Mange, usiwaingize mkenge wenzio. Wewe una maisha mazuri, kama una uchungu na nchi, kwa nini usirudi Ubongo? E bana, CEO Wasafi bwana mkubwa Diamond Platnumz anasababisha mambo yanazidi kuwaka na kuwa moto katika mitandao ya kijamii, ambako yeye amemrudia mwanadada Mange na kumchana makavu vibaya mno, unaambiwa. Na hii ni mara tu baada ya kumshushia kichambo na kumuita limbukeni, tajiri hajitangazi, sijui na kazi sio kama watu wafanyikazi wanafanya, lakini kufanikiwa inakuwa tu ni Mungu amepanga, si ndio? Kauli hii ya Mange ambayo alitoa ilitokana na kile tu ambacho Diamond alikuwa amekiongea akiwa na wenzie. Alikuwa na Jux, alikuwa na Marioo, lakini pia alikuwa na Ommy Dimpoz. Na Diamond aliwatukana sana watu ambao wamekuwa wakifuata mkumbo, yani wanaonekana kufuata mkumbo kutokana na Mange kupinga sana uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan na kushinikiza wengi kufanya maandamano, kutokufanya uchaguzi na mambo kama hayo. Na Diamond aliwatukana kwa kuwaambia kwamba wafanye kazi, wasifuate mkumbo watapotea. Wanaowaambia uongozi haufai, wao wapo na familia zao nje ya nchi. Kama wana uchungu na nchi, kwa nini wasingekuja Bongo wapambanie taifa wote kwa pamoja? Na kama wanaona kuiongoza nchi basi ni jambo rahisi, wapewe wao ili tuone kama wataweza hiyo kuiongoza hiyo nchi. Bana, hiyo ilikuwa ni kauli ya bwana mkubwa Diamond Platnumz ambayo katika siku mbili tatu hizi kauli hii imezua gumzo mitandaoni na kumfanya Mange amjibu. Mara tu baada ya Mange kumjibu Diamond alikaa kimya kiukweli, lakini siku ya leo bana, bwana mkubwa kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kuvunja ukimya na kumjibu mwanadada Mange kwa kuandika ujumbe uliofuatao. Sasa ngoja nikusomee kwa faida yako tu mtazamaji na mfuatiliaji wa Bio Media. Kupitia Insta story katika ukurasa official wa Diamond Platnumz, yeye aliandika hivi: Of course, kama kijana mwenye akili siamini kuwa kila linalosemwa halina tija, ila ushauri wangu usibebe kila unachoambiwa. Usikubali kufanywa mjinga, ukaacha kufocus kujenga maisha yako na familia yako, ukafuata mkumbo na mikumbo ya watu ambao wao wanafanya kazi na kuishi maisha yao mazuri, tena wengine wako nje ya nchi na familia zao wana enjoy life, halafu wakataka kukuingiza wewe mkenge upate ukilema, ibaki familia yako ndiyo inasononeka. Amka babu, hao wenyewe wanaokushawishi ujinga hapo wapo kazini ujue. Kuna ambao washalipwa, kuna ambao wanapambana kutimiza ndoto, na kuna wewe hasira ya kuwa wamepoteza mkate wa mwanzo. Amka kaka. Ni tamati ya kile ambacho kiliandikwa na Diamond Platnumz kupitia Insta story ya kwake katika ukurasa wake rasmi wa Instagram. Lakini mara tu baada ya Diamond kuandika hayo, wapo ambao wamemuunga mkono, wapo ambao bado wamemkataa hadharani bwana mkubwa na kuambizana kuwa wakamunfollow upande wa Instagram, maana ameonyesha dharau sana kwa mashabiki zake, lakini pia kwa Watanzania wa hali ya chini kwa ujumla. Lakini siku ya jana, ukiachana na huu ujumbe ambao Diamond ameuandika, Diamond pia aliandika ujumbe kufafanua kile ambacho alikisema na kilikuwa kina maana gani. Kama ni mpenzi mfuatiliaji wa channel yetu ya Bio Media, unadhani nafikiri utakuwa ulikiona kwa sababu tulikuwa tumekupostia kile ambacho bwana mkubwa Diamond Platnumz alikitolea ufafanuzi. Kama ulipitwa na hiyo habari, basi unaweza kuicheki hapo juu, tuliweza kuposti siku ya jana. Sasa mimi ninatamatisha mara tu baada ya ufafanuzi, lakini pia Diamond Platnumz anaonekana pia kuwasanua Watanzania kwamba mkumbo bwana sio kitu poa, kwa sababu hata anayeshinikiza ufanye jambo fulani, yeye yuko na familia yake sehemu, anaenjoy, anafanya kazi na mambo kama hayo. Hili tunalitamatisha, lakini mfuatiliaji wa Bio Media, Diamond yupo sahihi unafikiri au ukafanya makosa kwa yale ambayo anayafanya katika mitandao ya kijamii hivi sasa, akionekana ni kama kujiingiza katika masuala ya siasa fulani hivi? Tuambie katika upande wa comment section hapo, and then tutaweza kuangazia ujumbe wako next video. I hope umeweza kuenjoy, lakini pia update ni kwambie tu zinapatikana hapa kila wakati. Cha msingi ni kusubscribe, kushare, kulike ili uweze kupata taarifa kwa wakati, si ndio? Jina langu ni Official Rose D, uwe na wakati mwema.